Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Zuwena, kwanza hongera sana, tumeona umeachia video yako inaitwa Usiku. Hongera sana kwa hatua hiyo ambayo umefikia, kuachia ngoma sio mchezo.
Ya kweli, so nashukuru sana Mungu, unajua ni kwa uwezo wa Mungu tu wala si kwa akili zangu. Unajua hadi kuenda kushuti video, kuingia studio kurekodi ni pesa. Kushuti pia ni hela na wala wasanii ni wengi. Lakini nashukuru, yani nashukuru kwa mambo mengi, support ya mpenzi wangu kwa sababu ni support sana mpaka kazi inaisha, mpaka leo isharuka iko hivyo inaonekana, jana nimeizindua jana. Ila nashukuru kwa support ya mpenzi wangu hapa.
Mzee baba ameonyesha ushirikiano kwenye harakati zako za muziki.
Yes, ndio.
Okay. Siku ya kwanza ambayo ulimwambia mpenzi wako kwamba sasa hivi nataka nianze kuimba mziki kama Diamond, kama Harmonize, kama Rayvanny, labda mpenzi wako alitoa neno gani kwa uamuzi huu ambao uliamua kuja nao?
Aliniambia inabidi ukaze, maana mziki sio kitu rahisi kama unavyofikiria. Kama umeamua kuimba, yani ukaze, fanya kitu kizuri ili watu wapende tena, yani wakusapoti watu. So kufanya kitu kibaya unajua watu hawawezi kukusapoti. Kwa hiyo kama umeamua kuimba, sawa mimi nitakusapoti, lakini angalia, kuwa makini tu na kazi zako. Hivyo so nashukuru support yake. So hata nikienda studio ananisindikiza, hata hivyo kuna kazi nyingine naenda kurekodi, nisharekodi tayari, alinipeleka, kanilipia kila kitu, gharama zote.
Kwa hiyo gharama zote analipa mzee baba?
Yeah, anagharamia, lazima agharamie. Huyu sio kibenteni. Mtu ambaye anajitambua.
Lazima afungue mfuko.
Yeah, lazima afungue mfuko.
Mapokezi ya ngoma yako hii ya Usiku, umeyaonaje kwa mtazamo wako? Kwa sababu hii ndo video yako ya kwanza kabisa, mapokezi umeyaonaje?
Mapokezi ni makubwa sana, kwangu mimi ni makubwa sana, ila yani nashukuru mpaka ninashangaa. Unajua sio kitu cha kawaida eh. Ila mapokezi ni makubwa. Hata jana nilipoenda kuzindua pa watu walikuwa yani wameitika wito watu wengi. Ya, kwa hiyo ni makubwa sana. Hata wenyewe ukiingia pale YouTube ukiangalia unaona vitu vimeenda vina siku ngapi lakini na kitu gani. Yeah.
Mziki sasa hivi umekuwa ni mziki ambao una mashindano kweli kweli. Yaani kila mtu anaachia ngoma yake na ngoma hiyo kila mtu anaona ngoma ni kali kweli kweli. Unadhani mziki wa mashindano huu, yani kushindana, mimi nitoe hii ngoma ya aina hii, mimi niachie ngoma ya aina hii, mziki wa mashindano unaleta picha gani kwa wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania?
Unajua kikubwa ufanye kitu kizuri ambacho hata ukisikia kwanza unaona hichi kitu ni kizuri. Watu wa Tanzania sio watu wanataka yani furaha wafurahi, sio mahuzuni. Watu wanataka labda nyimbo za mapenzi, wanataka mavibe yale mapiano nini. Ongeza yani kipindi hichi watu wanataka kitu gani wapewe. Kwa hiyo lazima uangalie watu wanataka nini ndio utoe kitu. Yeah, kwa hiyo mashindano sio mashindano kivi, lazima uangalie watu wanataka nini. Ndio ushindani wenyewe ndio uko hapo sasa.
Lazima uangalie watazamaji wanataka nini.
Wanataka nini, wapo katika hali gani? Unaona? Huwezi kufanya kitu ambacho watu hawakitaki cha kizamani kiwa unataka sasa hizi mambo ya sasa. Kuna sasa hivi vijana watu wa miaka 25, 24 ngapi, wanataka tu kuchangamka, yani hot zile. Upekee ma vibe fulani hivyo wanataka vitu kama hivyo. Kama mapenzi yale, tunajua mambo mapenzi wengine shaumizwaga huko. Kwa hiyo ukipeleka nyimbo za kubembeleza bembeleza kila mtu ajisikia raha. Kwa hiyo uangalie hizo nyakati gani nitoe kitu fulani, nitoe kitu kipi kwa wakati gani. Yeah, kwa hiyo unajua msanii unatumia akili sana. Akili nyingi zinatumika mpaka kutoa kitu. Sio kitu rahisi. Utaona hii si nini? Kuna kufeli pia kupo. Kwanza katoa kitu unaona wewe kizuri kumbe mwingine kwake kibaya. Yeah, kwa hiyo kuna kukosea kupo, lakini naomba Mungu nisikosee, nifanye kitu kizuri zaidi hapa nilivyofanya. Kwa hiyo tu naomba tu wazidi kunipokea. Yeah.
Wazidi kukupokea rasmi kabisa Zuwena kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa nini ulikuwa hufanyi mziki zamani na umeanza kufanya mziki baada ya kuonekana kwenye nyimbo ya Zuwena ya Diamond Platnumz? Hii imekaaje hii?
Sasa unauliza maswali gani na hilo swali gani? Ni swali au majibu? Sasa unafanya mziki nani anakujua nani? Yaani unaona yani
maswali. Nani anakujua?
Unaweza kuhangaika kwenye mziki we sijipati. Unajua ningezunguka huko. Kwa hiyo ukiona umefika sehemu fulani hapa na yeye, sasa nilipofikia hapa nifanya kitu fulani hapa. Unajua Diamond kashatia baraka zake pale. Unajua Diamond yaani kabariki tayari. Kwa hiyo nikifanya kitu chochote kinaenda. Watu watanipokea. Kwa unajua mimi ni mtu mwanaharakati, najitafuta nini. Yeah, sio mdangaji. Mimi nategemea nifanye kazi na nipate pesa.
Ati?
Yeah.
Fanyaje?
Hati hivyo kama ulivyosikia.
Kwa hiyo hivyo, so maana sijafanya muziki kipindi kile, mimi kwa nafanya movie na kwenye ma video ya watu wengine nishafanya sana, nishakaa sana huko kama video vixen. Ila nilikuwa natamani nifanye muziki lakini sikutaka kukurupuka kabla sijajua naanzia wapi, nitaaswa kiasi gani huku nako. Unajua kama mtu hujulikani inakuwa ni shida sana kwenye muziki, inakuwa ni shida.
Kwa hiyo unatembelea upepo wa Simba Platinum.
Yeah, humo humo tunapita. Hata mwenyewe ataona mimi kichakaa nikikaa kama kiazi mviringo nimekaa nimepoa. Sitaona kama chizi huyu. Mimi nimeshampa njia apite, fanya hivi fanya hivi. Diamond kaniombea sehemu nyingi nifanye kazi za sanaa. Sehemu nyingi. Kwa hata mimi nikikaa kama hivi tu nimekaa kimya tu nimepotea, ataona mimi sina akili. Kwa hiyo utumie akili yako, ile kitu umepewa kitu fulani, fanya kitu fulani, umepewa njia, pita hapa. Wewe unapita kwingine. Inakuwa sio. Kwa hiyo upite sehemu umepita hapa. Kwa hiyo napita huko.
Diamond kafungua milango ya Zuwena hadi sasa hivi una mzee baba na shaini pale.
Ya, na kuna siku aliwahi niambia atapata safari ya kwenda Wasafi kwa ajili ya kumshukuru Diamond.
Yeah.
Pengine anasema bila huyo, ulisema bila Diamond isingekuwa.
Bila Diamond kwanza hata usinge au basi. Bila Diamond nisingefika hapa nilipo. Bila Diamond nisinge hata imba hiyo music. Bila Diamond hata matangazo ninayopata nisingeyapata. Kazi za kushuti movie, so ninaanza nikaanza kushuti kazi kubwa tu, project kubwa tu. Bila yeye wasingenifahamu. Ndio maana nasema Diamond asante kwa kile kitu ambacho umenipa kwangu, ni kikubwa sana katika maisha yangu. Kwa hiyo ipo siku ndio natamani nitafika pale Wasafi kwa ajili ya kumshukuru tu Diamond. Kama nitaenda na mpenzi wangu kwa ajili ya kumshukuru Diamond. Yaani kwa ajili yake yeye nimepata vitu vingi sana vizuri.
Diamond juzi aliandika kwamba yeye amestop muziki kidogo na wewe Zuwena umeamua kuja na ngoma. Hii inaleta picha gani?
Sasa kama ka stop yeye muziki, sio wote walio stop. Yeah, unajua huyo kafanya kazi nyingi na ana kazi nyingi bado, zingine hazijatoka bado. Diamond sio mtu, yani sio mtoto mdogo yani. Mpaka anaamua yeye apumzike, basi unajua na vitu vingi vipo ambavyo hajaviachia.
Sio muda wake umeisha.
Hamna muda wake hauwezi kuisha leo wala kesho. Bado yupo sana. Yaani bado yupo sana Diamond. Yeah, yupo sana.
Sasa kwa nini aliandika kwamba bwana sasa hivi sina nini, mimi nimeamua ni stop muziki mpaka nitakaposema?
No, siamini kama atakuwa amestop muziki Diamond.
Kuna wengine ambao wanasema kwamba Diamond ndio kwisha habari, Diamond ndio kwisha habari kwenye muziki, hana issue saizi, madini yameisha kichwani huyo.
Diamond madini hawezi kuisha. Kwanza hapa ana kazi kama 2000 sijui ngapi ambazo bado hazijashuti video. Huyu Diamond. Ambazo hazijashutiwa hizo ni zaidi ya 2000. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye kila siku anapoamka, kila sekunde huwa anawaza kitu kwenye akili yake. Mimi nimekaa naye Diamond leo, tumekaa naye siku 3 siku 4 kule. Lakini kila muda anawaza atoe kitu gani kizuri. Kwa watu wa maneno hawakosaji hao, wanahangaika wanatapatapa wafamaji hao. Wanahangaika juu waongee kitu gani, wanaongea tu pumba, wajui Diamond anafanya kitu gani, anaishi vipi, anafanya nini. Kwa hiyo ni maneno yao tu wao, akisi maneno ya Diamond. Diamond ni mtu ambaye anajitambua sana. Na kila muda anawaza afanye kazi gani, achie kitu gani, hiki kimekaa hivi vipi nini. Hivyo yani. Kwa hiyo madini kwake haiwezi kuisha kamwe. Wanaosubiri watasubiri mpaka watazeeka. Tena Mungu awape uhai wamsubiria kitu wa vitu vipi.
Tupo mwezi wa 6, Diamond mwaka tangu umeanza na ngoma 2. Huoni kwamba nguvu imeisha kwenye muziki?
Subiria kidogo tutaona kitu. Tulia kidogo. Kidogo tu tulie. Watu wanataka kukupuka kila saa, wanataka kila mwezi achie kazi. Lazima atulie, apumzike, afanye vitu vingine.
Uliona wale mashabiki ambao walienda pale kwa Diamond kuandamana? Walibeba mabango pale mashabiki, Diamond hatukuoni, Diamond hatukuoni. Uliona yale mabango?
Ya, niliona lakini kuna ataachia kazi sio muda.
Ile naye ya kuweweseka pale juzi vipi? Diamond aliweweseka huyo.
Hayo mimi siwezi kuyaongelea.
Tuliona ile clip jamaa anaweweseka.
Hamna, sija hiyo clip. Hivyo vitu vingine sana. Unajua mtu anavyoamua kufanya yeye anavyoamua. Yule ni mtu mkubwa ambaye anajitambua. Kwanza Tanzania nzima hamna mtu anayemfikia, hata East Africa hii hapa watu wanafanya muziki. Hamna anayemfikia Diamond. Kwa hiyo yule anajielewa anafanya kitu gani.
Harmonize yuko nje miezi miwili, Diamond yuko hapa hapa nyumbani. Umepata picha gani hapo?
Sasa hivyo ni vya kuongelea sasa hivi. Si ni maisha tu ya mtu anaamua, hata wewe unaweza kuamua ukaenda zako Mbeya huko ukakaa, ukapoa huko, au kama ukaenda Kenya ukatulia. Kama mimi hapa baba tunaimba muziki. Sasa nikaamua hapa nitoke niende zangu hapa tuke hapo Kenya, afu yupo hapa Tanzania. Kwa hiyo ni maisha ya mtu, kasharudi, alikuwa amenani USA. Kwa hiyo kasharudi hapa. Kwa hiyo sio Diamond hana mambo ya ushindani sana. Hana yale mambo ya ushindani.
Kwa Harmonize kaenda kule kapumzika tu.
Sijajua hilo, ila mimi nijua tu Diamond alienda alirudi, ila kwa Harmonize hapo sasa hapo ndo.
Harmonize anakiwasha huko Australia, Marekani ameshakiwasha. Lakini Diamond yuko nyumbani hapa.
Sasa kwani hadi washindani? Hadi washindani?
Tulitegemea kumuona naye Diamond anakiwasha huko Ujerumani, japo Ujerumani show yake ilibuma.
Mi no comment, mambo haya mimi siyajui.
Nilikuona kwenye ngoma ya Rayvanny Mchepuko, ulionekana mle ndani kama mnafumania hivi.
So unajua mimi ni mbea. Mimi ni mbea. Oh, sio mtu poa.
Uliona umepiga nani mavazi yako fulani, unaenda pale kama mnafumania hivi kwenye kama mnachungilia hivi.
Vijora fulani hivi Uswahilini, Uswahili mkali sana. Kwa hiyo Rayvanny anatembea na mtu mwingine, ana mke wake, lakini anamchiti mpenzi wake pale. Kwa hiyo bwana utapiga simu. Aliita mwenyewe Rayvanny. Bwana ZUWENA nataka ukae sehemu fulani hapa. Najua unaweza. Nikamwambia basi kuangushi kakaangu. Unajua wa nyumbani yule.
Rayvanny.
Yule Mnyakyusa. Kwa hiyo ni kama kaka kwangu. Nikamwambia hata sikuangushi ndugu yangu, tunafanya hiyo kitu. Yeah.
Unamuonaje Rayvanny kwenye muziki?
Yuko vizuri sana. Anajua.
Vyema.
Wanyakyusa wakosei, Wanyakyusa wanajua kuimba. Acha wewe.
Wanyakyusa?
Wanyakyusa wanajua kuimba. Si unaona Rayvanny anavyoenda? Maba fulani hivi. Kila anaimba, yaani kila kitu anafanya Rayvanny, anaimba hivyo.
Unaona wananogesha kweli kweli mahaba yao na nani yule Faima.
Ya unyama. Mapenzi dindindi. Mungu awalinde tu.
Tetezi za kwamba Zuwena sasa hivi anavimba baada ya kupata umaarufu kwa Diamond. Unavimba kweli Zuwena kama ninavyosoma zile comment kwenye Instagram pale?
Na sio kweli. Sio kweli. Sivimbi na sina historia ya kuvimba, yani siwezi. Na wewe unajua mimi sivimbi.
Unatumiaje umaarufu huu sasa hivi? Umeshakuwa star, unautumiaje ustar? Unaona wasemaga ustar ni mwiba.
Ni mwiba, ni adhabu, lakini hivyo napambana. Mpenzi wangu anajua kuni brand, nifanye nini, niache kipi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili yake pia.
Una madeni huko kwenye bodaboda, bajaji, kwamba unaogopa kupanda daladala kwa sababu ya ustar wako, unaamua kukopa bajaji, nipeleke sehemu fulani nitakulipa kesho, bodaboda nipeleke. Kuna wasanii wana madeni ujue kwenye bajaji, kwenye bodaboda huko.
Kumbe unyama eh. Lakini mimi madeni sina, sijai kukopa bodaboda, siwezi. Sina madeni sehemu yoyote.
Zuwena, ningependa sasa uniimbie ile nyimbo yako ya usiku ili mashabiki waweze kusikia sauti yako, lakini pia uambie ngoma inapatikana wapi, mwenye bando aende YouTube atafute kwa jina gani, aende akasikilize ngoma, mwenye kupakua kwenye platform akaipakue ngoma akainayo kwenye simu, aendelee kuenjoy muziki wa Zuwena. Karibu.
Asante. Baki tu kidogo maana sijakuwa poa jana, tulikuwa nazindua kazi yangu, nimelala asubuhi. Kama sauti yangu itakuwa mbaya inshallah. Okay. Tunakesha na usiku. Aha, mambo mengi ni usiku. Aha, pisikali ni usiku. Aha, edula kadu, nipe kitu nipandishe vibe. Hapo bana.
Nipe kitu nipandishe vibe. Kitu gani hicho?
Chochote kianza kama soda, juisi. Ni unapata vibe pia. Unajua ukinywa fulani ambao umekula umeshiba kitu fulani hivi inakuwa unyama sana. Yeah.
Ngoma inapatikana wapi kwa faida ya watazamaji na mashabiki ambao wanakufahamu Zuwena na wanatamani kuendelea kufuatilia muziki wako?
Yeah, ipo YouTube. Ambaye andike Usiku ZUWENA Platnumz, ngoma inaitwa Usiku. Kwa hiyo akienda pale so comment na kulike na kushare kila kitu, tusapotiane kama hivyo. Yeah.
Ambulance.
Yeah.
Bwana, pamoja sana.
Nashukuru sana.
Ndaga ndaga.
Karibuni sana sana, msisite siku nyingine mmeshapajua, mnagonga tu nani kule, unawafungulia walinzi, mnatia ndani kidogo ya mbwa zimefungiwa saizi kwa unyama wa kutosha.
Unyama.
Ya ila mkija usiku mwe mnaangalia kuna majibu yetu yako kule nyuma, inakuwa sio mpango. Yeah, unatia tu simu hapo, mcheki mama hapa. Bwana tumekuja tuna jambo letu. Kwa hiyo karibuni sana. Yes.
Unyama ni mwingi sana, tunashukuru sana kwa time yenu.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania